Nimemsikia hata ni Sanga yule mbunge wa Makete ameongelea kwamba biashara moja nakuta ina kodi mpaka 20, aina 20 ya kodi. Sasa mimi nikawa nimepata wazo nikasema, labda kwenye miradi tulianzisha tulikosea kusema tuna hela. Labda tulikosea. Tukagundua baadaye maana tumenunua ndege, ni kweli vyanzo vya mapato, tumehamisha mji Dodoma, italeta manufaa, tunajenga standard gauge, tunajenga umeme, tuna vitu vya kiujumla kama mazahanati haya, vituo vya afya na nini. Sasa nikawa nawaza kwamba labda tulipiga hesabu vibaya tukagundua kwamba tumekosea, ndio maana hizi kodi watu wameanza kulalamika sana. Mbona tunasema hela zipo? Au kwa nini? Lakini ni mawazo tunawaza kwamba kweli kile ukipita ukasema kodi ya mimi hapa nafunga hapa nimeshindwa hapa. Sasa kuna nini? Au hii ni miradi tulianzisha kwa pamoja sana? Au wataalamu wetu walimwaminisha kiongozi wetu kwamba mzee usiwe na shida, hii yote itakamilika kwa hela sababu tuna madini. Na mbona kodi hizi zinakwenda kwa kasi? Labda kuna sehemu tumeingia mikataba na watu, labda kuna sehemu tumekosea. Mpaka sasa hivi kwa kweli sielewi, kwa sababu mtu anaweza kusema TRA wamevuka malengo mwezi wa 12 matilioni, na kweli tunawapongeza sana, lakini tukasema isije kawa hongera TRA, poleni wafanya biashara. Hiyo hapana. Tunataka kama ni hongera TRA inyoke kwenye hongera TRA. Na kweli, lakini tutoe imani ya jambo moja tena kwamba nalo hii tuwe makini sana. Mwananchi anapolalamika jambo la kodi, tusikimbilie kusema wakwepa kodi. Wakwepa kodi wapo, lakini msikilize. Unaona? Tusikimbilie, yani ile tusiwe na dhana kusema mtu akisema jamani biashara hii mimi ni shilingi 600,000. Mashine tena hiyo ya biashara ninunue 600,000. Unajua rais wetu alikuwa na nia nzuri. Na ana nia nzuri tutue tuipande tu 20,000. Sio? Pale ni katika kujikwamua kwa maskini tulio wengi. Lakini baadhi ya biashara vinatambulika. Wanakukuta mtu na mradi wa milioni 3 kwa mfano. Si wanasema isizidi 4, lakini unaambiwa leta TIN number, leta nini. Lakini inatambulika vizuri hii. Wazo langu kwamba ifike mahali tusiwe na mijadala ya kujadili mambo mazuri tu. Hapana. Kila jambo lina pande mbili za shilingi. Sio? Ningekuwa ni mimi ningesema wakurugenzi, wakuu wa wilaya, sio nini, hebu mukae mjadili yale ambayo yanakwenda tofauti, wananchi wanasemaje huko basi, ili tupate picha halisi. Wanasemaje huko?
Imezuka kasumba kwamba watu ambao wanatoa mitazamo yao ambayo sio ya kupongeza ni kama waasi katika nchi. Sijui unalitazamaje hili, nadhani hilo unalolizungumza sasa.
Hapana, mimi ningeomba labda wasitambulike hivyo, wasikilizwe tu, kwa sababu hata katika maandiko tunavyoishi tunaishi na ngano na magugu. Sasa ukiyakuta magugu yale ndio inakupa changamoto ya kwamba ngano yako iwe vizuri. Usiyaone yale magugu ni haramu, sio? Sikiliza. Na hakuna binadamu aliyekamilika, hata angekuwa kiongozi. Haiwezekani uende kwa mema tu, sio kweli. Umejua kabisa kwamba hili jambo lililosemwa kama limenigusa, kumbe huyu hafai kabisa. Mtafakari mara mbili, anaweza kuwa msaada mbele. Usimfikirie vibaya. Unapokuwa kiongozi, wewe ni mzazi. Hata mwalimu ukikuta wanafunzi wewe ni kukushangilia tu, hiyo sio shule, huwezi kufaulu. Utakuwa na wale ambao kidogo nakuwa na usumbufu, si ndio? Usumbufu wa wale ndio kufaulisha vizuri. Sasa ukiwa na watu wa hoye hoye hoye, haya haya, mtaingia kwenye shimo ni haya. Nakumbuka nilikuwa nasoma sijui ka historia wapi, kama ni kweli, wakati wa mapambano sijui ya nini, Hitler aliwapandisha watu juu ya ghorofa juu, wanajeshi, akaamrisha mbele songa, Sasa ghorofa inaisha, hasemi simama. Watu wanashuka vichwa. Baadaye akasema simama, watu kule. Akaja kugundua kwamba kumbe na askari imara sana. Lakini wale walikuwa wanaenda wanatumbukia, umeshanipata vizuri. Juu ya ghorofa refu juu. Haya kikosi songa mbele. Wanakwenda wamekwenda wamekwenda wamekwenda. Sasa wale wa mbele wanaenda, bosi hasemi simama. Yule wa kwanza wa pili baadaye anasema simama. Watu wameshapasuka vichwa, wamefanya nini? Unaona? Lakini ile ni ushauri kwamba sasa wewe hapo ilikuwa simama. Rais wetu ana lengo zuri sana la kujenga nchi hii sana, na ana maono ya mbali, ni maazimio. Nchi iko kwenye utekelezaji huku chini, ndio shida ilipo kwenye utekelezaji. Umemsikia mtu kwamba huyu pointi zake ni kama zinataka kuharibu jambo. Kwa nini usubiri aitwe na mkoa? Kwa nini usubiri aitwe na taifa? Ulichallenge kitu ambacho kwenye taifa kisio kizuri, kuenda maana haikuwa tofauti, imetafsiriwa tofauti. Unaona? Mwite. Upe wewe wakata, upe wewe chama ambaye tawala. Njoo. Wewe bwana, kuna maandiko fulani mbona kama atakuwa na la kusema. Atakuwa na la kusema kwamba ndugu yangu, kumbe umeona basi bwana, naona shida ilikuwa ni hivi. Naona mawazo binadamu huwa hatufanani, lakini wasionekane adui hawa. Hapana. Na ukikuta unaongoza kibinadamu, ukikuta unaishi huna watu wanaokuchukia, napo hufai. Wengine wanaweza yani ndivyo ilivyo, ni automatic gia ile. Binadamu gani utakuwa unaishi wanakupenda wote? Hata Yesu Kristo alichukiwa, mwana wa Mungu. Sasa kumbe wale wanaokuchukia wale ndio jenga nao mahusiano vizuri, uangalie siri yao ni nini wanaochukia. Huenda wana dhahabu ya kukupa kwamba hapa fanya hivi. Ndio maana nasema mimi ningekuwa na kangazi labda kwenye kata kwenye nini, ningeita wale nao waongozi, njooni hapa leo nilichowaitia, mseme mabaya yote mnayoyasikia nje huko, sio kunipongeza pongeza tu. Semeni ni nini mnachosikia kwa wananchi tunaowaongoza, ni kitu gani? Mkishindwa mshuke huko, mnipe data ile itakupa mwanga kamili kwamba nini kifanyike. Hii haijatokea. Awamu ya tano tumeanza vizuri mambo ya TRA sana. Temu hii kuna nini mpaka wanalalamika? Ndio maana mpaka nikasema labda tulikosea hii miradi, nirudie tena. Labda hii miradi tulimwaminisha rais wetu kwamba tuna hela tuitimize, kumbe zinataka kuisha, tunarudi huku kwa nguvu kwa wananchi kwa tozo ambazo hazina msingi. Tujadiliane hilo jamani, tuwekane wazi. Kama watu kweli wanafunga biashara kwa ajili ya hili, tatizo ni nini? Alafu kwa nini? Kwa sababu malalamiko mengi sasa hivi sio maji. Ha? Mawaziri wafanye kazi sana. Hii wizara ya fedha hii wakae na TRA, shida iko wapi hapa? Ni nini tatizo? Unaona? Na wenyewe wao TRA ni binadamu. Unaweza kukuta katika yale hawaelewi utekelezaji ule unakwendaje. Huenda wanaenda kwa muhemuko kwamba ionekane tumevuka lengo. Kwamba vyovyote vile bora tuvuke lengo. Sasa hatutaki kusema hongera TRA, poleni wafanyabiashara. Hapana. Tunataka kusema hongera TRA, hongera wafanyabiashara. Hizo hongera tupeane pande zote mbili. Unaona? Na hakuna kitu kizuri kinacholeta raha kama unapolipa hela TRA. Ukishalipa mpaka moyo wako unaridhika kwa sababu unajisikia umejenga nchi yako. Ndio tunachotaka, lakini kusiwe na masononeko. Huyu anapongezwa kitaifa, huyu anasononeka, anafunga biashara. Hebu wajaribu kufanya tathmini, kuna nini hapa? Lakini kwa nini iwe leo hii? Rais wetu ameanza vizuri sana. Je, ni mihemko kwamba tutimize malengo ionekane tunafanya kazi vizuri sana huku watu wanaumia? Unaweza kuta lengo sio hivi. Au ni mifumo ya kodi sio mizuri? Ni mifumo ya kodi haiko kwenye mipangilio? Au ni ubuaji wa kodi mpya ambao umeleta tatizo? Kwa sababu siri ya kodi nzuri, mshirikishe unayetaka kumpa kodi.
Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha, akiapishwa alidokeza kwa Mheshimiwa Rais kwamba nchi inapanda kimapato na tumefikia kwenye uchumi wa kati, lakini wananchi jimboni kwake hali sio nzuri na ni kama inashuka au maskini unatamalaki kwao. Sijui nyie wafanyabiashara wadogo wadogo na nyie viongozi wa jamii katika eneo lako, Hali ikoje?
Hapana, mimi naamini lile tamko nilisikia, aliongea hali halisia na sio kwenye jimbo lake tu. Aliongea hali halisia, na baada ya kusikiliza mazungumzo yake likaja wazo moja la imani hii, imani yangu la kwa rais wangu, kwamba hali huenda itabadilika. Hii miradi inayochukua hela nyingi sana hii ikiisha, yaani sasa mtu anaposema tufunge mkanda, ikiisha ndio hali rudi kwa wananchi wa chini. Lakini sasa wataelewaje? Hilo ni wazo langu mimi. Wataelewaje kwamba kweli hii miradi huenda ndio iliyosababisha tuwe na hali hii? Naona kwa sababu popote pale duniani hakuna nchi ambayo labda serikali inagawa hela mifukoni. Japo kuna nchi moja, sijui nchi gani, nasikia hata TRA wao hawana na ni mapato. Kwamba mimi naamini kwamba hii miradi niliyoitaja hii minne hii ikiisha na uchumi ukabaki pale pale, mabadiliko ya mwananchi yapo. Lakini tuendelee kuwaambia kwamba mabadiliko yatakuwepo. Labda niongelee kwa mfano ndege. Zimesemwa sana, lakini lugha ya ndege ni moja. Ndege hizi ni sawasawa na kufungua chumba cha biashara. Ndege hizi watu mle hawapandi bure, wanalipa pesa. Lakini viongozi hawapi watu elimu. Mnanunua ndege za nini? Watu wanakaa chini. Zile ndege ni vyanzo vya mapato, watu hawaambiwi. Zile ndege ndio zinazo hela zake, watu hawapandi bure. Na mimi mwenyewe ni mmojawapo na waungisha sana hii TCL, napanda zile ndege. Nimepanda sana. Nikagundua kwamba kumbe mapato ya hizi ndege sio ndio hizi tunadai madawa, tunadai madaraja, tunadai barabara. Sasa viongozi hawasemi. Na ndio maana tunakuwa tunasema tunatupa hela kununua mandege. Na mtu anayesema hivi anasema anajua kabisa hiyo ndege hawezi kupanda. Lakini utapanda hizo ndege kutumia madawa na madaraja na barabara. Ndio ndege umepanda hizo. Lakini hao viongozi wakishazipokea zile ndege hawawaambii watu kwamba hizi ndege ndio hilo daraja tulilojenga, hela zingine zimetoka kwenye hii ndege tuliyonunua. Hawawajulishi. Hali ya umaskini ipo, ni kubwa, hali ni ngumu. Watu wanalalamika mzunguko wa pesa haupo, na tunatamka hivi hatuna uzoefu wa mzunguko wa pesa, hatuuelewi. Sasa tunakuja kugundua labda una jambo lako linalohusiana na pesa, labda na mambo manne, unakuta yamefeli yote. Ujaribu kumkopa mtu hela hamna. Unaona? Sasa unakuta, nilikuwa nasikia juzi hapa sema ndoa nyingi zinavunjika sababu ya kazi ya hela. Na kweli